Hadithi fupi fupi sahihi zinazohusu sababu za kuingia Janna. Hadithi ya kwanza, hadithi ya wudhu. An Abi Huraira, imepokewa kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, radhiya Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Allah rehma na amani zimshukie, qala, amesema, ma minkum min ahadin yatawadda fayusbighu alwudu, mwenye kufanya wudhu kwa ukamilifu, thumma yaqul, kisha akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, illa tafunguliwa milango yote ya janna. Yadkhulu min ayyiha shaa, ataingia kwa mlango anautaka. Rawahu Muslim. Hadithi ya pili ni hadithi ya sala ya sunna baada ya faradhi. An Ummi Habiba, imepokewa kutoka kwa Ummi Habiba radhiyallahu anha, radhiya Allah zimshukie, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Allah rehma na amani zimshukie, qala, amesema, man salla fi yaumi wa laila, atakayesali katika mchana na usiku, ithnatai asharata rak'atan, raka 12 za sunna, buniya lahu bihinna baitun fil janna, atajengewa nyumba katika janna. Rawahu Muslim.